Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Jina langu Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Lensa Odingo, na vilevile kumbuka unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBCchannel1 na vilevile at Sarafin_Robi. Tukianza ni kwa Mahakama Kuu imedinda kutoa maagizo ya kusitisha maandamano yanayoendelea ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Kwenye uamuzi uliotolewa na Jaji Hedwig Ongundi, mahakama hiyo ilikataa kutoa amri kwa Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome la kuwakamata waandamanaji, ikisema sio sahihi kwa mahakama kuonekana kana kwamba inabuni sera na kanuni mpya. Kwenye kesi iliyowasilishwa na wakili wake Harrison Kinyanjui, mlalamishi alisema maandamano hayo yamesababisha vurugu na kwamba yamewaathiri watu wengi. Kunradhi, kulingana na uamuzi huo, sio jukumu la mahakama kuwaagiza maafisa wawili wakuu wa serikali ikiwa ni pamoja na waziri wa usalama wa kitaifa na inspekta jenerali wa polisi kuhusu ni nani anayefaa kutiwa mbaroni.